Kwa mara ya kwanza leo tokea ameteuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Dr. Doto Biteko amefanya ziara kwenye mradi wa kimkakati wa ujenzi wa bwawa la JNHPP ambapo amekagua sehemu mbalimbali na baadaye kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema serikali kupitia shirika la uzalishaji na usambazaji umeme lipo mbioni kuanza uzalishaji wa awali wa umeme kupitia bwawa hilo ambalo hadi sasa ujenzi wake umefikia asilimia 91.7. Pia amesema umeme katika bwawa la Mwalimu Nyerere utasaidia kutatua changamoto ya umeme ambayo kwa sasa imeonekana kwa baadhi ya maeneo, hasa baada ya maeneo mengi yanayotegemea kuzalisha umeme kupungua maji kutokana na hali ya ukame.
Chini pale lina upana wa mita 102, ni pembe tatu triangular, na 102 pale chini, na juu kabisa lina mita 10. Kwa hiyo ni sehemu ambayo magari yanaweza kupishana. Na kimo chake ni mita 137 kutoka kwenye foundation mpaka juu kabisa, na usawa wa juu kabisa ni mita 190 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo imeanza kwenye mita 53 kutoka usawa wa bahari mpaka mita 190 kutoka usawa wa bahari. Na kuna milango 7 ambayo ndio itaruhusu maji wakati ambapo kuna mafuriko. Inaweza ikatokea tunapoendelea kujaza bwawa, maji yakawa zaidi, mafuriko kiasi kwamba yakawa zaidi ya kile kiasi ambacho tunakihitaji kwa bwawa. Na kama maji yakipita juu ya bwawa ni hatari kwa usalama wa bwawa letu. Kwa hiyo yataruhusiwa kupita kwenye hizi njia. Ni mageti 7, kila moja na upana wa mita 15 kwa 21. Kwa hiyo maji yatakuwa yanaweza kupita hapa, yanaendelea kwenye mto na bwawa letu linabaki salama. Na kazi zinazoendelea hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kwa ziko 7. Unaweza kaona hapa napo 6 7. Mlango wa kwanza huu hapa, 2, ziko 7. Na kwa ujumla wake, kwa sababu usanifu wa bwawa letu umefikiria mafuriko ambayo yanaweza katokea katika miaka 10,000. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa. Una uwezo wa kubeba maji ya kiasi cha mita za ujazo 29,495 kwa sekunde yakifunguliwa akiwa full capacity. Kwa hiyo kwa namna ya usanifu uliofanyika inatosha kabisa kuondoa maji pale ambapo kuna hali ya mafuriko. Na kazi zilizobaki kama alivyosema ni majaribio. Tayari geti zote zimeshafungwa, tuta limeshajengwa, geti zimeshafungwa na wanafanya majaribio. Tunafanya majaribio, dry test kwa hizi gate. Alafu baada ikikamilika pale basi tutakuwa tumejua kwamba sasa geti zetu ziko sawa. Lakini pia kuna kazi za kuimarisha mwamba, kwa sababu tuta letu limekaa juu ya mwamba. Kunaweza kuwa na nyufa kwenye mwamba ambayo wanaweza kuruhusu maji kupita kutoka kwenye bwawa. Kwa hiyo tunafanya grouting, curtain grouting, kuziba hizo nyufa kuhakikisha bwawa letu linakuwa salama na bado maji hayawezi kutoroka kwenye bwawa. Turbine iko chini ya hii hapa. Kwa hiyo MIV inateremshwa hapa, na ukiangalia kuna kipande kiko hapa nyuma, ni kipande cha MIV pamoja na inaunganishwa na mdomo ambao umeleta maji toka kule uko sawa huu. Kwa hiyo inateremshwa hapa, inafungwa. Afu kama unaweza kuona iko pembeni kidogo ya hili duara, maana yake maji yanakuja yanapiga pembeni, yanazungusha mtambo. Alafu mtambo huu sasa, kwa sababu generator imefungwa juu, ndio unafua umeme. Kufua umeme unapelekwa kwenye transformer, unakuzwa, baadaye unaingizwa kwenye gridi ya taifa. Kwa ukiangalia hapa MIV ya kwanza, likewise basi mpaka namba 9 inafika kule. Unaweza kuona ule mdomo pale. Ule mdomo ulikuwa ni ndipo mahali maji yalikuwa yakitokea wakati tumeweka diversion tunnel, njia ambayo tulichepusha maji, tulipochepusha mto. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni sehemu ya kutokea.
Tumekuja kutembelea huu mradi wetu wa Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere Hydropower Project ambayo ndio mradi mkubwa wa kielelezo kwa nchi yetu.
Kwa ajili ya kufua umeme, na kama mnavyofahamu ni mradi mkubwa, serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa. Thamani ya mradi mnaifahamu, karibu niseme tu ni kama bilioni 2.9 dola za Kimarekani, ambazo ungeweza kusema ni kama trilioni 6.6. Tunashukuru kwamba mradi unaenda vizuri, na kwa kweli tuchukue nafasi hii kuwapongeza sana wakandarasi. Wanaenda na kasi ya mradi na matamanio ya Watanzania kwamba wapate umeme kwa haraka. Nimefurahi kuona kwamba mradi umeshaenda kwa asilimia 91.72 na mkandarasi analipwa kila wakati anapotoa certificate yake. Kwa hiyo utaona katika malipo yote ambayo anadai ameshalipwa asilimia 85.5 ya fedha zote ambazo yamekwisha kuraise certificate. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana wakandarasi wetu, mshauri wa mradi, lakini vile vile TANESCO ambaye ndio msimamizi wa mradi kwa niaba ya serikali. Na nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msukumo mkubwa ambao ameuweka kwenye mradi huu. Na kama mnavyofahamu tuna changamoto ya umeme kutokana na vyanzo vyetu kuwa na changamoto ya maji kupungua, lakini uwepo wa mradi huu tunaamini kwamba muda si mrefu tutapata umeme wa uhakika, na kwa sababu mmeona wenyewe bwawa limejaa kwa kiwango ambacho kilikuwa kinatarajiwa, na imani yetu ni kwamba matatizo tulionayo yatakuwa ya muda mfupi. Nisingependa kusema lini, lakini ya muda mfupi, kwa sababu hatua tuliyofikia ujenzi wa mradi imeshafika asilimia 91 kama nilivyosema .72. Kwa hiyo ni hatua kubwa, tuko kwenye hatua za mwisho ili tuweze kupata umeme wa maana zaidi utusaidie kuwapatia Watanzania umeme na kuwasaidia kukuza uchumi wao. That's it. Asanteni.